Jitihada zinazochukuliwa na serikali kuimarisha uzalishaji wa mazao makuu ya biashara nchini. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nitumie nafasi hii kueleza kwa kifupi jitihada za serikali ya awamu ya tano na maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kuimarisha usimamizi, uzalishaji na uuzaji wa mazao makuu matano ya awali ya biashara hapa nchini. Maelekezo na jitihada hizi zina lengo la kuwawezesha wakulima wetu wengi wa vijijini ambao ni takriban asilimia 75 ya Watanzania wote kulima kilimo cha kisasa chenye tija na cha kibiashara ili kuwawezesha kuondokana na umaskini. Vile vile kuwawezesha wakulima kupata mbinu za kisasa za kuyafikia masoko ya uhakika ya mazao hayo ili kupata bei nzuri na itakayoongezea kipato chao. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza azma hiyo, serikali imeamua kuanza na kuweka mkazo kwa kuiendeleza kwa kasi mazao makuu matano ya biashara yakiwemo pamba, tumbaku, korosho, chai na kahawa. Mazao haya ni ya muhimu sana katika kuwezesha mkakati wa serikali ya awamu ya tano kwa kufikia uchumi wa viwanda. Mazao haya ndio mhimili wa kutoa malighafi za kuendesha viwanda husika na yana mnyororo mpana wa uzalishaji ambao una fursa ya kutoa ajira nyingi. Kila taasisi iliyopewa dhamana kusimamia mazao hayo inatekeleza majukumu yake ipasavyo, sambamba na kuhakikisha kwamba watendaji wake wa serikali wanatekeleza majukumu yao kwa uadilifu na ufanisi mkubwa.